Sikiliza, you can fool a person once but you cannot fool persons all the time. Yaani unaweza kudanganya mtu mmoja mara moja, lakini huwezi kudanganya watu wengi mara zote. Mimi nimekataa hiyo. Naijua hiyo, sikubali. Na nitasema mwanzo mwisho. Kwa leo hii CCM nilikuwa mjitafakari, wajumbe wa vikao mlikuwa mjitafakari. Haya tunayoyaona yanalinda maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi. Sasa unagundua hapa una wanamtandao kwenye nafasi zote nyeti kwenye chama chetu, mpaka kwenye safari ya kwenda kwenye dola. Mbona usalama wanajua? Na sio tumerudi sasa. Hii maneno hata usalama wa upande kule wa wapiganaji inajulikana hii story, kwa sababu haya mambo yanachefusha watu wote wema wa taifa letu, kutupangia viongozi kwa maslahi yao, kuamua nani awe nani asiwe, kusema mtoe huyu mpeleke kule. Hiyo dhamana tumempa Mama Samia tu, ni yeye tu tumempa. Lakini kwa mfano ukitazama nchi nyingine, unakuwa na mtu mmoja hivi tajiri mkubwa, lakini kama mnavyofahamu kuna matajiri wa aina nyingi. Kuna national bourgeoisie, au ni matajiri wakubwa wameutafuta utajiri wao, si ndio, kwa kufanya kazi. Halafu kuna wale comprador bourgeoisie, yani hawa ni wa matajiri madalali, matajiri madalali. Sasa unapokuwa na matajiri madalali kwenye nchi nyingine huko, tajiri dalali anakuwa anadalalisha, anadalalisha, anakuwa mkubwa. Halafu unapata bahati na hii nazungumzia kwenye nchi nyingine sasa. Labda huyo kwenye nchi nyingine kwa rais anakuwepo, ana mtoto anakuwa na urafiki na yule comprador bourgeoisie, urafiki wa hivi hivi, pete na kidole. Sasa kwenye hizo nchi zingine mtoto wa rais anakaa Ikulu. Lakini pia unaona saa zingine labda mfano hizo nchi zingine mtoto wa rais anatoka huko anakwenda kwenye nchi nyingine kufanya biashara. Hata nijibu mtu hapa, kwani mtoto wa rais kufanya biashara kitu kibaya? Sio kitu kibaya, but itakuwa ngumu kukutofautisha. Kwa kama alivyokuwa anaongea Mzee Mwinyi, I mean Mzee Nyerere akimwambia Mzee Mwinyi, Ikulu ni mahali patakatifu. Ikulu ni mahali patakatifu. Hauwezi ukapatumia Ikulu kama pango la walanguzi. Haiwezekani. Sasa hawa ndio wote wale wote kabisa ndio wanahusika na mambo haya hawa. Sasa hawa ndio kule Angola tunaita futungo. Futungo ndio wanaongoza nchi kupanga safu kirafiki. Kwa nataka huyu ndugu yangu bwana, nimechanganya mambo mengi, nataka nimueleze tu ya kwamba mimi namshukuru Mungu nimefanya kazi ambayo nimemaliza kwa heshima kubwa. Sikuwahi kuwa na kashfa yoyote kwenye Chama cha Mapinduzi. Hata mwaka 2021 nilipoitwa na kamati ya udhibiti na nidhamu ya Chama cha Mapinduzi chini ya mzee Japhet Mangula, Philip Japhet Mangula, mzee wa mafaili, wakanipa tuhuma zangu, nilizijibu zote vilivyo. Sikuwahi kupewa barua wala sikuwahi kupewa dhambi zangu wala sikuwahi kuitwa kwenye vikao vingine.
Baadaye na nikashukuru Mungu nikaenda ubalozini. Sasa kama ulikuwa umeitwa mdhambi kwenye maadili na kule huchomoki ndugu yangu, mimi nikapewa ubalozi. Yeye alijiuzulu kwa sababu ya kujivua gamba. Tena mtu mmoja atakuwa na uchungu mkubwa naye atakuwa ndugu Wilson Mkama, katibu mkuu aliyehudumu kwa muda mfupi sana, katibu mkuu ambaye alifanya kazi nzuri ya kimageuzi kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini kisiasa wakamfunga mikono na miguu na wakamfumba macho, akaishia kuwa anasoma magazeti tu ofisini, maskini mzee wa watu, wakampeleka mpaka wakamweka wakati mgumu sana. Lakini yule Wilson Mkama hasemwi kama katibu mkuu aliyefanya mageuzi makubwa ya Chama cha Mapinduzi. Ni Wilson Mkama mwaka 2011 anatengeneza utafiti mkubwa wa chama na kutengeneza mwelekeo wa mbele wa chama kwenye kitabu cha Haja na Hoja ya kufanya mageuzi makubwa ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwani walifanya nini? Si ndio lile limradi likagoma, wakaita kujivua gamba, yalivuka magamba. Ndio magamba hayakuvuka, wakaishia kuvuruga mchakato wa katiba, wakaendeleza kufanya vurumai. Ndio tunafika mwaka 2015 wanataka kuweka watu wao kama ulivyo utaratibu wao. Asingekuwepo mzee Mkapa tungepigwa bao. Ndio anaibuka John Pombe Joseph Magufuli kama mtu compromise kwamba hatutaki huyu, hatutaki huyu, hatutaki huyu, lakini huyu anaweza. Ndio John Pombe Joseph Magufuli anapenya hapo anakwenda. Lakini naye amekuwa kwenye mapambano makubwa kabisa. Mmojawapo ya wanachama wa mtandao, mimi sasa huwa sipendi kumrejea mtu ambaye hayupo kwa sababu hatakuwa na haki ya kujisikiliza. Mimi amenisimulia mara kadhaa namna ambavyo wanapambana kumvurugia kazi yake. Magufuli alikuwa tu halali usiku kwa sababu hana usingizi au ana kazi nyingi za serikali. Alikuwa anahangaika na hujuma alizokuwa anafanyiwa na hawa watu wa kundi la mtandao. Sisi tumekuja kwenye chama, mimi nilikuwepo kwenye vikao vyote vya ndani na vile rasmi, vya ndani zaidi na vile rasmi. Tukasema chama hichi yani lugha ambayo nitaitumia mnisamee, kimebakwa mno, mali zake zimeibwa. Haya, sisi tunaondoka pale na wajumbe wa kamati kuu, Mama Samia naye alikuwepo, Mzee Majaliwa alikuwepo, watu wengi walikuwepo. Niambie, sisi tumerudisha yale mabilioni ya Chama cha Mapinduzi, nani alikuwa amechukua? Nani? Yale mabilioni tuliacha pale kwenye chama, nani alikuwa ameyachukua? Acha bwana, acha wewe, usitaki niende deep, umeelewa? Usitaki niende deep. Maana sasa nitauliza zile bilioni bado ziko au haziko? Alafu niwaambieni hawa watu wanaitwa comprador bourgeoisie, hawa wafanyabiashara madalali, muwe macho. Ndio maana sekta ya madini haipigi hatua. Haipigi hatua kwa nini? Kwa sababu kampuni ya nje inakuja hapa, inajifanya ni wawekezaji, wanakuja na pesa zao kutoka nje, kumbe yuko mtu hapa Tanzania ndio kaja nao. Yaani hii kampuni kwa hawa wazungu kutoka nje wanakuwa cover tu, yeye ndio anakuwa nyuma. Alafu baadaye wanajitoa, anaibuka yeye, anakula vitu vyote, rasilimali zetu anaamua yeye, mtu huyu mmoja. Kuweni macho viongozi, kuweni macho. Ndio maana nawaambia 2025 tupende tusipende, nawaambia kwa unyenyekevu mkubwa, ni lazima tumwage oil kwenye Chama cha Mapinduzi. Kama mtashupaza shingo, tutalazimika kufanya uamuzi ambao huwa unatumika tu wakati wa dharura. Ni kama kwenye ndege, maboya huwa hayatumiki, ila tunakumbushwa kila siku kuhusu uwepo wa maboya kwenye ndege. Sasa tusilazimike tutoe maboya, tusilazimishane kutoa maboya kwa sababu tu ya viongozi wanashupaza shingo. Wanashupaza shingo. Wewe ni maslahi mapana ya Chama cha Mapinduzi na Tanzania nzima. Wewe nani peke yako? Muogope Mungu, ona soni. Kwa hiyo mimi narudia tena, tuwe macho. Sasa baada ya kusema haya kwenye madini, kumbukeni kwenye madini Tupate mgombea anayetambua madini yetu yamebakwa na kuibwa na kudhulumiwa muda mrefu. Ukipekenyua pekenyua unajiuliza, mbona tunaondoa malori kwa malori, malori kwa malori ya bidhaa fulani ya madini yanahitajika Ulaya huko, licha ya kwamba wanatuambia sisi tusitumie. Kwa nini hatupigi hatua? Kwa nini? Nani yuko nyuma ya sisi kuto kupiga hatua? Nafikiri mnanielewa, nikipiga hivi ndio mnanielewa. Mnanielewa? Huyo ndo anasema ana uhalali wa kusema, amejitokeza kusema kwa sababu yeye ndio mwanamtandao mwandamizi na mwezeshaji. Sasa kaona haka kajamaa kanakuja kubagaza wanamtandao na wanamtandao wenyewe wanachelewa kutoka, na mimi nataka mtoke. Kila atakayetoka nitagonga spana za kukuhusu mwenyewe. Kila atakayetoka mimi full nondo ninazo, kwa sababu kama kuna madocument mliwahi kupoteza, mlipoteza madocuments pale kwenye Chama cha Mapinduzi, lile faili kubwa lililokuwa la muhusu yule mwingine ndio lile walilipoteza. Lakini mimi access nilikuwa nayo, najua niko nayo hapa, nakumbuka. Kwa hiyo nasubiri kutoka mwanamtandao akijitokeza tu, niko na wewe kwa maslahi ya CCM, niko na wewe. Zungumza na watu wa CCM ofisini kule, watumishi wote wanalia, wote wanalia. Zungumza na watu kule, wana watumishi posho zao, wote wanalia. Nani sababu ya mambo haya? Unakuja hapa juzi nasoma mtandaoni tu hapa, hata nchi jirani huko kasha kwenda kajichomeka kwenye mifumo ya kodi. Anasema mimi natakiwa nisilipe kodi. Wamepeleka mpaka mchakato umefika ngazi ya bunge. Yaani sisi tumekuwa tena taifa la kuzalisha watu waliokosa uadilifu kabisa. What kind of people ni hawa? Haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo nitaka niseme huyu bwana mimi namsikitikia kwa sababu unajua kuna watu kwenye nchi hii wakiendelea kushupaza shingo, sehemu wanastahili kuwepo ni gerezani. Kuna watu kwenye nchi hii wakiendelea kushupaza shingo, sehemu wanaistahili kuwepo ni gerezani. Na hapa ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, kitu kimoja hakukifanya sawa sawa ni kuamini hawa watu wanaweza kubadilika. Ni kuamini hawa watu wanaweza kufanya nini? Kubadilika. Akafanya kazi nzuri sana ya maendeleo kwa watu, ni record. Lakini akaona hawa wengine akaacha acha. Ndio nasema nilipoulizwa udhaifu ni kuacha wahuni wakabaki mpaka leo. Ona tulipofika. It's very unfortunate. Baada ya kusema haya, nataka niruke kwenye eneo letu la pili. Eneo letu la pili nimeita mustakabali wa mbele. Sasa mimi naona tuna mkwamo. Tuna mkwamo kwa sababu kwenye CCM tuna mkwamo. Hawa mgombea urais na mgombea mwenza wamechakachua taratibu zetu, wamejiteua kwa kuburuza mkutano mkuu. Sasa nyinyi subiri twende, mimi nitakuja kukupeni nisiseme sana hii namna ambavyo ule mchongo ulitengenezwa. CCM sisi sifa yetu kubwa, tunapendana, tunaongea. Ule mchongo wote unafahamika. Kwa mimi nawasihi tukatae viongozi wa mchongo, tukatae. Leo mimi mtanihukumu viongozi wangu na hamtanipenda, lakini kesho haya ninawaambia yataweka heshima ya Chama cha Mapinduzi. Sio mimi. Tulinde heshima ya Chama cha Mapinduzi, sio heshima yenu viongozi, heshima ya Chama cha Mapinduzi kwanza. Sasa ndani ya CCM kuna mkwamo, nje ya CCM tuna mkwamo. Mkwamo gani? Hofu imetanda, kila unayeongea naye usije ukaniteka bwana, usije ukaniteka, kila mtu usije ukaniteka bwana. Mauaji, wanasema wanaua tangu Mwalimu Nyerere. Haya, kwa hiyo turudi basi. Haya, tafuta time machine ya kuturudisha nyuma. Turudi kwa Mwalimu Nyerere tukamwambie linawezekana hilo? Haliwezekani. Linalowezekana ni kukemea matendo haya sasa hivi, watekaji, wauaji, extrajudicial killings, Yaani mauaji yasiyozingatia taratibu, kanuni, katiba za nchi yetu haikubaliki. Nasema amesema tunataka matokeo. Matokeo. Hilo la kwanza. La pili, hivi hamsikii vyama vya upinzani wanapiga kelele? Unajua tena sasa hivi kwenye chama chetu zinapigwa ngumi kwenye chaguzi, na hii chaguzi kule chini imekuwa vurumai kubwa, vurumai kubwa. Huyu mwingine anakuja ananyakua karatasi, aibu. Mwingine anasema sikubali matokeo, wengine wamekamata makaratasi. Tunaaibisha Chama cha Mapinduzi kwa kazi moja ndogo tu, failure of leadership. Uongozi umefeli. Mlitakiwa msimamie nidhamu ya chama chetu. Watu waende kwenye uchaguzi wakitambua ya kwamba haya ndiyo maelekezo ya chama. Nyinyi mmekwenda pale wote mmejigawanya, kila mtu anawagombea, na yule wale vijana wenu wengine wanapita huko mabarabarani wanapanga safu za wabunge, kila mtu ana watu wake, kila huyu, yaani mmejigawanya wabunge kuanzia ngazi ya kifamilia mpaka ngazi ya makundi yenu. Unafikiri sisi CCM hatuoni? Tunaona vizuri. Sasa kule nje pia kwenye upinzani wanaona mambo haya. Sasa jamani, kama wamebagazana wenyewe hivi, huko kwenye uchaguzi itakuwaje? Ndio mnatuchafulia hata image ya Chama cha Mapinduzi. Mmekimbia wajibu wenu wa kutengeneza utaratibu mzuri na kuushusha chini. Ndio asili ya vyama kama vyetu. Sasa kule nje nao wanalia, wanasema bwana, hakuna uchaguzi bwana, hatuamini, lazima tuweke mambo sawa. Sasa wakati tunaweka mambo sawa, kap kap, viongozi wao kap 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 kap. Hapana, hiyo ni ngumu. Na mimi hapa sasa napenda kupendekeza mambo yafuatayo. Tuna haja ya kuwa na mjadala wa kitaifa wa uelewa wa pamoja na mwafaka kuhusu tunakotaka kwenda, tukitazama tulikotoka na tulipo. Na haya siyasemi mimi tu, ninayasema haya kutoka kuna precedent, kuna ushahidi tumeshawahi kufanya kabla. Palipokuwa na mkwamo, taifa lilikuja pamoja tukazungumza, na taifa tukikubaliana tuzungumze, na hii inampelekea mzigo huu mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Beba, haiwezekani watu viongozi wa dini wanasema oh, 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 oh. Viongozi wa kisiasa oh, oh, oh. Wananchi CCM nao wana Mama sikiliza, lazima tukae sasa tuzungumze pamoja. Na sisi tukikubaliana kuzungumza, kwa sababu tukiacha twende hivi tunaielekea hatari, hatari kwa nchi hii. Unapoanza kucheza na haki za watu, unacheza na amani yetu. Kwa mimi napendekeza mama, kabla hatujawa na mjadala wa kitaifa ambao wewe naomba kwa unyenyekevu nipendekeze utuongozee wewe, jivue hasira, jivue kuchukia, vaa ubaba. Unajua wewe ni baba, vaa ubaba. Wewe ni mama, lakini kwenye uongozi sisi tunakuona kama baba mama. Vaa huo ubaba na umama, vaa, tusaidie taifa letu. Lakini kabla hatujafanya hujatuwekea huo mchakato ambao ni kwa muda mfupi wa kuweka mwafaka na uelewa wa pamoja ili tusonge mbele. Mimi najua juhudi ulifanya Mbowe atoke gerezani. Najua kwa kina na kwa hakika na kwa kila taarifa. Usiseme kuna wewe unaye muuni. No, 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 hapana. Mimi nimekuwa msaidizi wako. Sisi wasaidizi natizama hivi, tazama hivi, na pale kwako wasaidizi wale pia wanaangaliaga nani wanaweza wakamuuma sikio, wakaomba ushauri. Hata leo wako wasaidizi wako wananipigia simu, pole pole za tunafanyeje leo, unataka kusema nini, tuone namna ya kuweka mambo sawa. Na mimi nasema hivi, kuweka sawa mambo nimeshasema. Mama atunyoshee CCM, atuwekee mchakato. Hiyo ni mambo ya CCM ya ndani. Sasa tupate wagombea wapya, tunamwaga oil mwaka huu, lazima kumwaga oil, umeelewa? Halafu Kule nje majadiliano ya kitaifa ya hatima ya nchi yetu, tulikotoka, tuliko na tunakokwenda. Na hii ni ndani ya muda mfupi, turekebishe mambo, tufanye muafaka kwamba kila mtu anasema kwa kweli sikubaliana na wewe, lakini kwa haya tuliyoyafikia tunaweza tukaenda kwenye uchaguzi. Kwa tusiende kwenye uchaguzi bila kuzingatia mwafaka wa kitaifa wa pamoja. Lakini kabla tujaenda kwenye mwafaka, nataka kutoa ushauri ambao precedent yake wewe unajua mama yangu, ulivyofanikisha Freeman Mbowe akatoka gerezani, ile njia uliitumia, namwomba Mungu wa mbinguni akupe moyo usiokuwa wa hasira, akupe moyo wa